Kumekuwepo na upotoshaji wa Bwana Mwigulu Nchemba, na hili niliweke vizuri sana, kwamba sijui kuna mataifa ya nje yanatuonea wivu ndio yalichochea fujo. Mataifa ya nje Mwigulu ndio yanawatuma muibe uchaguzi. Mataifa ya nje ndio yanawatuma mteke watu.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Taarifa ambayo nimekuletea kwa siku ya leo ni kuhusiana na kila ambacho amekizungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa John Heche. Walikuwa wamehudhuria Mahakama Kuu kusikiliza kesi yao ambapo walikuwa wameshtakiwa wote vigogo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha Chadema, ambao kesi hiyo ilikuwa ni ya mgawanyo wa mali za chama. Amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Tukumbuke kuwa wakati uchaguzi unafanyika, John Heche alikuwa amefungwa gerezani, kwa hiyo hakuelewa kila ambacho kiliendelea. Na leo amezungumza vitu vingi kutokana na yale ambayo yanazungumzwa na serikali, akiwemo Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba. Naomba nikuachie clip hii uweze kumsikiliza, baada ya hapo nitarejea. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.
Tuna serikali ambayo imejiweka madarakani bila ridhaa ya wananchi kwa kutumia mtutu wa bunduki na kuua watu wengi. Serikali ambayo wananchi hawajaichagua, kwa sababu wote tunajua kwamba kura hazikupigwa tarehe 29 kwa nchi nzima, maeneo mengi. Kwa ni serikali sio na ridhaa ya umma. Sasa kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vinataka kupotosha kwa makusudi, ambavyo lazima tuviweke vizuri. Jambo la kwanza, kumekuwa na utekaji nchi hii, watu wanauawa, wanatekwa, wanapotea. Na mara zote sisi kama chama na wananchi wengine ambao wanaipenda nchi hii, viongozi wa dini wanaoipenda nchi hii, wamesema mambo haya. Alisema Askofu Gwajima na kanisa lake likafungwa, ambalo tunaambiwa sasa limefunguliwa. Amesema watu wanatekwa, na sisi tunajua. Sisi Chadema ni wahanga wakubwa wa watu kutekwa. Ametekwa Mdude Nyagali, ametekwa Deusdedith Soka, alikuwa mwenyekiti wetu wa vijana. Wametekwa kina Ben Saanane, wametekwa kina Kipanya, viongozi wetu wa chama hao wengi kwa mamia, na wamepotea. Na wameteka mpaka watu wa CCM ambao ni high ranked officers wa CCM, ambao wamewahi kuwa viongozi wakubwa wa CCM, katibu mwenezi wa CCM kitaifa, balozi wa Tanzania kwenye nchi mbalimbali, mkuu wa wilaya. Sasa huwezi kupuuza mazingira ambayo watu wanapotea na serikali ipo na serikali iko kimya. Hayo mambo yamekuwa yakiboil up hasira za Watanzania, kwa sababu Watanzania hawataka kuishi kwa hofu. Chaguzi zinaibiwa. Watanzania wangependa waweke viongozi madarakani wanaowajibika kwao, ambao watatumia rasilimali zao. Na naona sasa hivi CCM inazungumza kwamba tuna rasilimali nyingi. Huko nyuma imekuwa inasema hatuna rasilimali, ndio maana sisi ni maskini. Sasa hivi wanasema tuna rasilimali nyingi. Sisi tumekuwa tuna maintain kwamba nchi hii ina rasilimali nyingi na hakuna mtu anastahili kulala njaa, hakuna mtu anastahili kuishi vibaya kwa sababu tuna rasilimali. Wamekuwa wakipinga. Na sisi tumekuwa tuna maintain kinachotufanya tuwe hapa ni uongozi wa hovyo, mbovu, usiotokana na ridhaa ya wananchi. Kwa sababu kama hutokani na ridhaa ya wananchi, huwajibiki kwao, unawajibika kwa mtu mwingine aliyekuweka. Kama unawajibika kwa wananchi, unajua wanaweza kukuwajibisha, lazima uwajibike vizuri. Sasa wananchi wamelalamika kuhusu chaguzi hizi. Uchaguzi wa mwaka 2019, uchaguzi wa mwaka 2020, uchaguzi wa mwaka 2024. Wananchi walikuwa na chaguzi tatu mfululizo. Wanadimandi waruhusiwe wao kwa mujibu wa katiba yetu, japo na ubovu wake, ibara ya 8, kuweka kiongozi madarakani, kwa sababu msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi unatoka kwa wananchi.
Wamekuwa wakinyimwa hiyo fursa. Hizo chuki hizo na hasira hizo zimejenga mazingira yaliyokuja kujitokeza tarehe 29. Hasa katika maisha, kwa wale ambao tumesoma hata vita kuu ya pili ya dunia,
Tuendelee kusoma matangazo. Kesi mbele ya Mheshimiwa Bwegome, Civil Case 71 26 2025, Bonke Elia dhidi ya Genia Engineers Consult Limited.
kulikuwa na long term causes za ile vita na kulikuwa na short term causes, assassination of Archduke. Watu wakakasirika wakaingia barabarani. Kwa siku zote watu wanakuwa na maumivu ya muda mrefu.
Kesi mbele ya Mheshimiwa Bwegome, Bonke Elia Amin dhidi ya Genia Engineering and Consult Limited.
Sasa kuna kitu kina spark, kinaleta matatizo. Kwa wananchi wa Tanzania wamekuwa na malalamiko dhidi ya uonevu.
Naomba mpanishe faili la kwanza jina namba 17.
Watu wanachukuliwa, wanawekwa kwenye vituo vya polisi siku 20, siku 30. Mimi nimekaa kituo cha polisi, mimi kiongozi wa chama kikuu cha upinzani, siku 21 wana disregard sheria inavyosema kwamba mtu akikamatwa within 24 hours, ndani ya masaa 24 afikishwe mahakamani. Siku 21 mahabusu ya polisi, nalala kwenye simenti siku 21 kinyume cha sheria. Alafu hao watu wanakuambia ufuate sheria. Sheria ipi? Mtu wa kwanza anayetakiwa kufuata sheria ni wewe unayewaambia watu wafuate sheria. Kama wewe ufuate sheria, unatakaje mimi nifuate sheria? Sasa haya mambo yote haya ya kuvunja sheria, ya kuonea watu, ya kuteka watu, ya kuiba uchaguzi ndiyo yaliyosababisha hasira za tarehe 29, tarehe 30, tarehe 31 na mengine. Wameua watu wengi na wamekuwa wakizungumza kama vile watu hawana maisha ya mtu ni kitu cha kawaida. Wanazungumza kama wanazungumzia sisimizi. Serikali dhalimu inazungumza kuhusu vitu, inazungumza kuhusu vituo vya mafuta, inazungumza si kuhusu nini, haizungumzi kuhusu maisha ya watu. Hebu tufumbe macho sisi wote tulioko hapa, tufikirie kwamba Dar es Salaam hii tumeamka hakuna mtu yoyote. Hizo barabara zina maana gani kama hakuna watu hapa? Hizo barabara mtajengea miti itembee hapa? Kama hakuna watu hapa, hivyo vituo vya mafuta vina maana gani? Kama hakuna watu, hivyo vituo vya polisi wataenda nzi humo? Kama hakuna watu, chochote unachoita duniani hapa kipo kwa ajili ya watu, sio watu kwa ajili ya hicho kitu. Ndio maana sisi tunasisitiza kwamba serikali dhalimu hii ituambie ni watu wangapi waliouawa na watu wachukuliwe hatua, na hilo hatutarudi nyuma. Katika hilo hatutarudi nyuma, tutapush popote kuhakikisha hilo jambo hatua zinachukuliwa. Sasa kumekuwepo na upotoshaji wa Bwana Mwigulu Nchemba, na hili niliweke vizuri sana kwa mara ya mwanzo na mwisho, hatutalizungumza tena, kwamba kuna watu si wamelipwa, si walilipwa, si kuna vijana si walikuwa na bilioni 5, si vitu vya ajabu sana, kwamba sijui kuna mataifa ya nje yanatuonea wivu ndio yalichochea fujo. Mataifa ya nje Mwigulu ndio yanawatuma muibe uchaguzi. Mataifa ya nje ndio yanawatuma mteke watu. Hayo mataifa ya nje, kwa sababu Watanzania wamelalamika kuhusu utekaji, Watanzania hawataki wizi wa uchaguzi, na hayo ndio yaliyosababisha haya mambo. Leo mko kwenye state of denial. Mtu mstaarabu ni kuaccept kwamba kuna tatizo limetokea na ulitibu hilo tatizo. Unapokaa kwenye denial, watu mmeua watu, bado unasema kuna mataifa ya nje yamechochea sui watu kuandamana. Hayo mataifa ndio yaliiba uchaguzi wa 2024. Hayo mataifa ndio yameiba uchaguzi. Mnajiwekea kura za aibu ambazo hata ni aibu hata kwa wewe mwenyewe uliyepewa hizo kura, unapaswa kuona aibu. Mwaka 2010 turnout, watu waliojitokeza kwenda kupiga kura 42%. Mwaka 2015 ambao uchaguzi ulikuwa na mvuto na ushindani wa hali ya juu, Lowassa na Magufuli 61%. Mwaka 2020 Magufuli na Lissu, uchaguzi ulikuwa na mvuto, turnout 47%. Leo uchaguzi wa Samia na NLD turnout ya 88%. Tumekuwa laughing stock ya dunia, kichekesho duniani. Kila TV inatutangaza kwamba mtu anapata 98%. Haijawahi kutokea. Wapiga kura waliojiandikisha ni milioni 37, lakini kwa Samia wamejitokeza kupiga kura milioni 31.
Haijawahi kutokea hiyo kitu duniani. Ni miujiza. Sasa mambo haya ndiyo yanayochochea chuki. Tunataka hatua za haraka zichukuliwe kuepusha nchi hii kuingia kwenye matatizo. Hatua za haraka zichukuliwe za kuhakikisha walioua watu wanachukuliwa hatua, wasishift blame. Watu walioagiza watu kupigwa risasi wachukuliwe hatua. Chama chetu kifunguliwe, hizi kesi za kisiasa ziondolewe hapa, tufanye shughuli zetu za kisiasa, kwa sababu hatutaacha. Kwa hiyo kupita huko kusema si tuna uranium, si tuna bandari. Bandari gani? Bandari si wamekabidhiwa Waarabu hapa? Kijana naye lala njaa hapa, hiyo bandari inamfaidi nini? Hayo madini mnayosema tuna madini, watu hawana hata maji ya kunywa hapa Dar es Salaam. Miaka 64 baada ya uhuru, maji ya kunywa, taifa la tatu kwa kuwa na vyanzo vingi vya maji, watu hawana maji. Tunazungumza maji. Hizi ndio dimandi za Watanzania. Sasa ni vizuri tukawaambia watu, Watanzania sio wajinga. Watanzania wanajua nyie ndio mmeingiza nchi hii kwenye matatizo haya kwa kuteka watu, kwa kuiba rasilimali za nchi, kwa kuiba uchaguzi, kwa kuumiza watu na kuonea watu na kutengeneza impunity. Hakuna taifa la nje lolote lililochochea hayo. Ni nyie mnaochochea watu. Na ni vyema mkashusha kiburi, kwa sababu this country won't be the same again. Hamwezi kuirudisha kwenye minyororo hiyo mliokuwa mmeifunga. Watanzania wamekataa. Wamewaambia hawataki kuwa watumwa wenu. Kwa hilo lilikuwa ni muhimu sana tuliseme. Mambo mengine tutayazungumza baada ya kikao cha kamati kuu, lakini msikubali, Watanzania msikubali upotoshwaji wa makusudi anaofanya Mwigulu tena na tena kwa kurudia. Wajiulize, wako madarakani kihalali? Nani aliyewapigia kura? Na hilo ndio swala la muhimu ambalo Watanzania wanataka sasa litatuliwe, wapate nafasi ya wao kuamua nani awe kiongozi wao kwa kura zao. Na hapa hatuzungumzi kwamba ni lazima iwe Chadema. Hapana, kuwe na mfumo huru. Watanzania wakiamua ni CCM waamue wao, wakiamua ni Chadema waamue wao, wakiamua ni NLD waamue wao. Watanzania hawataki tena uchaguzi wa nchi hii kuamuliwa na watu wamekaa ofisini wanapika. Hebu fikiria kama nchi nzima watumishi wa umma wameshirikishwa kufoji kinachoitwa matokeo. Unajenga culture ya watumishi wa umma kufanya forgery. Kesho huyo mwalimu anayesimamia chaki akikuambia chaki hazipo wakati zipo, utamdhibiti vipi? Wakati wewe umemfundisha kufoji matokeo ya kukufanya uwe rais, uwe mbunge, uwe diwani. Huyo nesi, huyo mtendaji wa kata akikuletea takwimu za uongo ili serikali ipeleke pesa zaidi na yeye aibe, utamzuiaje? Kwa sababu mazingira mliosababisha nyie ndo mnajenga culture ya kufundisha watumishi wa umma kufanya forgery, kuiba na kukifanya hicho kitu kiwe halali, kitu ambacho sio halali. Kwa hiyo nimetaka niyaseme hayo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.